Happy birthday to you.
Ah, tundu.
Happy birthday Soggy we to you.
Ayaya. Soggy Doggy.
Happy birthday to you.
Ayaya. Ah, mzee huyu wa miaka 80. Kumbe msipo una kipaji cha kuimba bwana.
Bwana, umesema Soggy ana miaka mingapi?
Sasa mimi sitaki kusema lakini si inajulikana tu.
Hey. Okay.
Eji go, eji go, eji go, eji go, eji go.
Hiyo ilikuwa ni special joint kabisa kwake Soggy Doggy Anter, ndugu yangu. Leo sijui anatimiza miaka mingapi, lakini leo ni siku yake ya kuzaliwa bwana.
80.
Shukrani nyingi sana pia kwa mama aliyemleta Soggy duniani. Sisi tunashukuru sana. Nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu Soggy, ndugu yangu?
Ni mzee. Ni mzee, ni mbishi, lakini ukiacha hivyo vyote mtu fulani poa sana yani.
Okay.
Yani dingi fulani ambaye unajua amekula chumvi nyingi, kwa hiyo kuna namna fulani ukiwa unakaa naye kuna vingi anakufundisha.
Yeah. Yeah.
Yani kuna vingi anakuelekeza bana, hapa hivi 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 hivi.
Yeah. Yeah.
Na ndio inavyotakiwa kuwa. Afu hayupo ile, unajua kuna wazee ambao wanajisiki kwa sababu yeye ni mzee basi yeye yuko sawa muda wote.
Yeah.
Afie uaga kuna namna fulani anajitenga fulani, yani kwamba mimi mzee, yani kuna vitu nyinyi mkifanya huu, unajua hii. Lakini si yeye yuko inclusive, anakaa na vijana, watoto, wengine ni wadogo kabisa, anakwambia hapo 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 umezingua hapo mdogo wangu hivi hapo hivi.
Yeah. Yeah. Nje ya kibanda cha simu, tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi, sipigishi za mezani, sijui. Ah, huyu baba huyu.
Kawadanganya sana enzi zenu. Mzee huyu naambia.
Hiki kibanda cha simu.
Lakini mimi namshauri kitu kimoja, huu ushauri wangu exclusive kabisa.
Yeah, kwa Soggy.
Aendelee basi, apambane pambane, aendelee basi, abadilishe simu, abadilishe simu.
Muziki eh? Simu.
Abadilishe simu. Yaani kuna kuendelea kuabadilishe simu yani. Basi kama sio simu hata cover basi, sio ile la blue, ile cover nyingine basi.
Bwana, mimi maneno yangu machache sana kuhusu Soggy Doggy Anter. Wakati tuko shule tunasoma. Kwanza kabisa ili goma linatoka kibanda cha simu. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Hisani, sijui yuko wapi sasa hivi.
Yeah.
Alikuwa amekariri mashairi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Sasa mimi sijui ni nini kinaendelea. Baadaye naambia bwana kuna jamaa anaitwa Soggy huyo.
Kipindi hicho mnapewa kanda zile tape zile. Unaweka mbele na nyuma hivi.
Sisi tulikuwa tunapewa CD.
CD.
Ilikuwa enzi ya CD. DVD baba. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja na mimi nikasikilize. Ah bwana, ule wimbo ulinichukua sana, nikawa nausikiliza na kurudia, na unafahamu ile rewind. Sijui una rewind.
Yaani tena.
Nikawa nasikiliza sana bwana kibanda cha simu. Lakini moja kati ya ngoma ambazo pia niliwahi kuzipenda sana, sijui inaitwa Zai ile ngoma, nafikiri ni Soggy yuko na Alikiba kama sikosei.
Soggy na Alikiba.
Sina uhakika sana, lakini inaitwa Zai.
Aje atuelezee, yupo nje.
Sijui ni Alikiba, sijui ni nani, lakini ngoma inaitwa Zai. Ni kama inaelezea vile visa na visirani vya mwanamke mjamzito. Yani Soggy analalamika sana humo ndani, yani Soggy bwana ni moja kati ya brothers ambao kwanza Soggy asiti kukushauri pale ambapo anaona kuna kitu ukiongeza kinaleta faida. Moja. Mbili, Soggy unapokuwa umeharibu
Yeah.
haropoki mbele za watu. Baba umefeli hapo hivi na hivi, no.
MC Pancho,
Soggy hana mambo hayo. Soggy anakuita bwana Power njoo pale, umekosea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, which is I like kuhusiana na brother. Na mimi naheshimu sana mtu ambaye ananifuata pembeni ili kunijenga.
Yeah.
Hicho kitu napenda sana.
Yaani huyo ana nia ya kukujenga kweli.
Yes, hana nia ya kubomoa. Anayekubomoa bwana anakupiga mbele za watu ili kukushusha thamani na hata utu wako pia, kuuchevusha namna hii. Kwa hiyo shukrani sana bwana kaka Soggy, tunasherehekea maisha yako kiukweli, and happy birthday in advance kwa mara nyingine. Bwana we, ndugu yangu ZBC Zanzibar, unapokuwa unatumia bidhaa ya aina yoyote ile ukiwa ndani ya Zanzibar, hakikisha ndugu yangu bidhaa imethibitishwa na viwango vya ubora Zanzibar ZBS, ili usiingie kwenye mambo mengine mabaya.
Aha.
Naenda kufanya vipimo namna hii, kumbe ulitumia sharubati fulani limetoka sijui nchi gani na
Sharubati ni juisi jamani.
halafu sasa kumbe ZBS hawakulithibitisha hilo sharubati lako, ukaanza kupata matatizo ya tumbo na vitu vingine, ukatuletea balaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana. Kwa hiyo ZBS wanatupeleka moja kwa moja kwenye gumzo la mjini pale nchini Nigeria.
Gumzo. Kuna nini bwana kwenye gumzo? Naija. Aha.
Mama mkwe, sisi Mbeya tunasema kuzabua. Kuna kuzaba makofi na kuzabua makofi.
Aha. Du.
Kuzaba makofi ni yale ambayo hayazidi mawili. Kuna kofi la mbele na kelbu
Na ile andala je, kuna ile bi mkubwa kutaka kukimbia na kutolea lapa hivi.
ya wamama, ile inaitwa kubafua.
Ile noma ile.
Utabafuliwa.
Ile noma ile.
Sasa kuzaba na kuzabua. Kuzaba ni hali ya kupigwa makofi yasiyozidi mawili au moja.
Yeah.
Aidha umepigwa kofi na mkono wa kiganja cha mbele halafu ukarudishiwa na kiganja upande wa huku juu ambao sasa ndo kelbu yenyewe.
Kelbu. Yeah.
Lakini kuzabuliwa, baba, hayo ni makofi ambayo hayana idadi. Mama mkwe amemtandika makofi ya kutosha kabisa mkwe wake kwa kosa la kutokusalimia. Mabinti, mama mkwe anaingia, wewe husalimii, heshima ya wapi?
Ya wapi hiyo kwanza?
Sikiliza vibe hilo.
Am I your mate? Yes. I said, who are you? That you see me, you cannot greet me. Yes. I can deal with you now so that you know that this is my nephew's house. Eh? Thank you, ma'am. Who are you?
Kofi la kwanza,
Hmm? I said, who are you?
kofi la pili, kofi la tatu,
Who are you in this house? Eh? Do you know me?
kofi la nne.
Who are you? I said, who are you? Do you know who I am? Why do you behave like that? You see me?
Alafu mume katulia bana.
No wahala, I don't want wahala.
Ashawo, ashawo.
If hutaki wahala na mama mkwe, salimia bwana.
Mama nauliza, who are you in this house?
Who are you?
Wewe ni nani katika hii nyumba mpaka usisalimie? Lakini Josh, binti kufikia hatua ya kutokumsalimia mama mkwe, hii ni extra hii.
Hiyo ni extra. Tukiachana hiyo action ya kutokumpiga na nini, hatuwezi kujua kesi yao ilikuwaje.
Na pengine kuna jambo.
Ila kiutaratibu salamu ni muhimu.
Hii video sijaimaliza, ni mama alikuwa ametoka alikotoka, ameingia. Wengine wote wakasalimia.
Ila yeye
Yeye amekaa yuko busy na simu. Mama mpaka anamfuata na muangalia hivi kwamba hivi hujaniona?
anaidai shikamoo, hiyo anaidai hiyo tunaita.
Ndio maana mama akapata hasira, ndo hayo makofi ya kuulizana who are you?
Akampasua. Yani hiyo ni mbaya, ni nidhamu. Unajua lazima tukubali jamii zetu za Kiafrika nyingi naturally tumelelewa kwenye misingi ya nidhamu.
Ndio.
Sema wengi uwaga baadaye huko tunakuja tunakengeuka. Kwa unakuta kama hivyo mama mkwe unashindwa kumsalimia mama mkwe. Hiyo unajua hiyo nayo ni kiburi Pro Max.
Yeah.
Hiyo nayo kuna sehemu imefikia. Na hata huko pia tunaona sana kuna watu, kwa mimi nilivyozoea utaratibu, ukiingia sehemu ukawakuta watu, yani wewe ndio umewakuta, basi wasalimie.
Yeah.
Yaani hata ukipita labda kijiweni, sio umepita wapi, umeona watu fulani, wewe umewakuta pale, wasalimie, endelea na mambo yako.
Ndio, ndio. Yeah.
Ila kuna watu yani anakuta mtu anakupita tu, anakupita tu, anasahau kusalimia watu.
Kama huoni vile.
Kama hawaoni vile, au yuko busy na simu yake, au yuko nini. Kusalimia salamu haiui. Kusalimia mtu anaweza akakwambia bana, wewe ukikata hapo kushoto, hapo kuna nyoka usipite.
Yeah. Dada zangu ambao mnatamani ama mnajiandaa kuingia kwenye ndoa, wacha niwaambie kitu kimoja bwana. Josh, niruhusiwe niseme nao.
Sema ruksa.
Mwanaume wako, boyfriend wako, mchumba wako, baby, sijui majina yote ambayo unaweza kumpa, kababa na mengineo.
Baby.
Huyu jamaa ana familia, ana mama ambaye alimleta duniani, ana baba, ana dada zake, ana kaka zake ambao ni ndugu zake.
Yeah.
Nisikize nikwambie bwana, wewe yale mambo ya kusema eti mimi namwangalia mume, ndugu zake mimi sina habari nao, hiyo unajipotezea mwenyewe kabisa kabisa fursa ya kuishi kwa amani.
Ajui mashemeji wana nguvu eh.
Mashemshem. Mashemshem, mashemeji nyinyi.
Mashemeji wanafiki sana. Mashemeji wana nguvu afu wanafiki sana.
Wewe tunakuoa wewe. Yaani wewe tunaoa.
Wewe ndo mwenyewe.
Sasa hiyo anakuambia tunaoa, vikao vya kamati vinaendelea na sio wewe.
Allah.
Na yeye ndo amekuwa wa kwanza kuahidi pale kwenye page, nitatoa milioni 1. Bana. Kwa hiyo dada zangu, naomba tusikilizane na tuelewane kwa makini kabisa. Jitahidi sana kuwa mstahimilivu pale ambapo unakutana na tabia zinazoenda kinyume na wewe kwa ndugu wa mumeo mtarajiwa.
Yeah.
Kwa sababu mwingine anaweza kuwa ni tabia yake, mwingine anakuingiza kwenye mfumo uonekane hauna nidhamu tu. Kwa hiyo wewe, kwa sababu mmeshibana na mmeo mtarajiwa na mnapendana, mnatamani kuingia kwenye ndoa, mfanye maisha yenu, hawa ndugu zake hebu wavumilie hawa. Ishi nao kwa akili sana. Utaikosa ndoa kwa sababu tu ya ngumbaru mmoja, wifi mmoja hapo ambaye anaitwa Ashura yuko hapo. Yaani ni kigegu kweli kweli, ni kama vile anatamani yeye ndo aolewe na huyo kaka yake.
Yeah.
Kwa hiyo ishi na ndugu wa mume kwa akili kubwa ili tu usiipoteze ndoa yako. Bwana huyu ambaye yuko mbele yangu hapa anaitwa Josh Techtopia. Na kwenye mitandao ya kijamii anapatikana hivyo hivyo kama Josh Techtopia.
Yeah.
Sauti unaoisikia hapa ndugu yangu, mimi naitwa MC Power. Wewe ndio ndugu yetu na kwetu ni kwako.
Ni kwako.
Hapa ni 92.5.
Acha nikwambie tu kwamba kesho pia ni siku. Package kama hizi unazipata kupitia 92.5 peke yake. Na sisi ndo Mjini FM. Unatupata live pale YouTube, unaenda pia ukafollow account ya Mjini FM pale kwenye Instagram ni Mjini FM, lakini pia kwenye TikTok pamoja na Facebook, huko kote tunafahamika kama Mjini FM bwana. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi kwenye vipindi vingine vinavyofuata na mambo mengine yote mazuri unayapata hapa kwetu. Kwetu ni kwako. Mimi naitwa MC Power, may God bless you, na siku iliyobaki ili kuikamilisha kabisa ikabarikiwe zaidi. Usisahau kusali, usisahau kumwambia Mwenyezi Mungu akujalie.